Hapa nimekutana bwana, wenzio wote wamesema nije nikuhoji wewe hapa. Kwanza mwananchi kindakindaki au mwenye nchi kindakindaki?
Aisee, mimi ni mwananchi kindakindaki.
Mwananchi kindakindaki.
Naipenda Yanga kabisa yani, toka ndani ya moyo wangu.
Unaitwa nani?
Kwanza jina langu naitwa Jackson Nathanael Michael au kwa jina maarufu naitwa Ajuae.
Ajuae.
Ya, najua kama unavyojua hivi.
Oh, ajuae bwana, siku ya kesho. Kuna vita kubwa inaenda kuchimbika pale kwa Mkapa, nikiwa ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga. Ni upi mtazamo wako kuelekea mechi hii?
Kwa mechi ya kesho ambayo inachezwa pale Benjamin Mkapa mida ya saa 1:15. I say kwa 100% na anayebisha anyoshe mkono hapa. Yanga tunatoka na ushindi wa chuma 2-2 bila.
Bwana, nini kinakupa jeuri cha kuona kabisa kesho matokeo hapa?
Kwanza kabisa kinachonipa jeuri nikimwona mtu kama Master Key Aziz Ki Stefano pale, afu mtu mwingine Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, na wewe mwenyewe unamjua ndugu mtangazaji. Mambo yake kazi ya pale katikati anavyopiga. Anabalaa. Max Nzengeli, bila kumsahau Max Nzengeli anavyomwaga maji pale. Nakwambia atoki mtu.
Lakini Simba unaijua vizuri.
Simba hawana maajabu, wale porojo tu.
Unamwona Dese Mukwala
Mkwala mwenyewe tu ana maajabu. Kwanza Mkwala anaanzia benchi. Cha kwanza wewe fikiria mtu ameleta wanamweka mtu Ateba anakaa nje wanamzisha Mkwala, alafu anaifunga magoli Mkwala. Sasa hiyo mechi akianza Ateba nakwambia atoboe mtu, kwa sababu Ateba yeye na goli anakosa goli. Wewe unaona kile Ateba yeye na goli, yeye na kipa anapiga nje. Au akaifunga Yanga. Ateba aweza akaifunga Yanga kabisa, aweza akaifunga Yanga.
kabisa kabisa. Ila kuna Mpanzu.
Mpanzu yeye tu mikimbio yake haina maajabu. Kwa sababu
Da Young Africans wanasema bwana, injini ya Yanga ni Aucho. Umeelewa? Kwa hiyo kama watamfanyia tight marking Khalid Aucho, kwa maana yake hakutakuwa na chakula kwa viungo wa juu wa Yanga, basi nao hawataleta madhara. Unaamini kwamba wakimfanyia tight marking Aucho kweli hamtofurukuta?
Blaza, kwanza unapozungumzia timu ya Yanga ni timu kubwa Afrika, timu kubwa Tanzania, timu ambayo imeshikilia mpaka sasa hivi ipo kileleni. Ushanielewa? Mwalimu anajua mbinu namna ya kuwafungua Simba. Injini ya pale Yanga ni Aucho, na Aucho atajua namna ya kucheza akikaa na Mudathir. Blaza, mimi nakwambia hamna mtu wa kufungua Yanga. Aucho ana uzoefu. Unaelewa?
Mtazamaji wa 7 Media, bado niko hapa Karume, tukiendelea kupata maoni kutoka kwa mashabiki wa soka wa NBC Premier League Tanzania. Na hapa niko na mwananchi. Unaitwa nani ndugu?
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Omari, mshabiki wa Yanga kutoka Karume.
Shabiki wa Yanga. Hapa wanakujua kama nani?
Msodoki.
Msodoki.
Msodoki mwananchi.
Sasa Msodoki wewe hip hop au?
Kama hivyo ushasikia jina yenyewe Msodoki.
Bwana, kuhusu mechi ya kesho, unafikiri mtazamo wako upoje? Mechi itakuwa na ushindani kiasi gani?
Mechi itakuwa na ushindani sio kidogo. Mechi itakuwa na ushindani sana. Kwa performance ya Simba hivi karibuni na performance ya Yanga hivi karibuni. Mechi itakuwa ina ushindani sio kidogo.
Kwa hiyo unafikiri utabiri wako utakuwa upande wa Simba au upande wenu?
Amna, ni kwamba atakayechanga karata zake vizuri ndo atatoka na ushindi. Ila mechi haijabalance upande wowote, ila yoyote anaweza akashinda atakaye kuja vizuri kwenye mchezo. Ya, kwa hiyo ni kujipanga vizuri. Ila mechi mtu anaweza akashinda mtu yoyote. Simba anaweza akashinda, Yanga anaweza akashinda. Ila kwa upande kama mwananchi sasa, hapo nimeongea kama mwana sport. Nikiongea kama mwananchi, mimi mechi naiona kwangu bado nashinda. Kwa sababu mimi na wachezaji wengi wanaoamua mechi. Yaani na washambuliaji, yani eneo la ushambuliaji liko vizuri sana kuliko eneo la ushambuliaji wa Simba. Kwa sababu mpira tunaangalia kwa namba. Yeah.
Ukisema una eneo zuri la ushambuliaji, manake pia upande wa pinzani, upande wa Simba, manake kuna weakness. Kuna sehemu haiko sawa. Unafikiri ni weakness gani kwa Simba ambayo wakiifanya kesho, au changamoto gani huwa wanazifanyaga, makosa wanayofanyaga kesho wakiyafanya mtawaadhibu vikali?
Kiukweli makosa Simba atakao wakifanya makosa kwenye eneo la midfield, yani upande wa Aucho pale, wakamruhusu Aucho kuwa free kupiga zile pasi zake zile. Yani itakuwa ni eneo bado ambalo litawaadhibu pia. Na upande wa Aziz Ki, zile turning zake zile wakimruhusu pia kumuona kuinua macho upande wa pasi. Kwa sababu sasa Aziz Ki yule pale kuna wakati ule huwezi jua kama nikamkabe asifunge au nikamkabe asitoe pasi. Ushaona bana? Kwa hiyo ukijua kucheza na hizo akili za Aziz Ki basi pale kidogo game unaweza ukaibalance. Ila ukishindwa kumkaba Aucho vizuri na Aziz Ki vizuri, basi game inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu hata watu wengine wanategemea watu wawili hawa kwenye eneo la midfield na eneo la namba 10 ushambuliaji wawe vizuri, yani wawe kwenye performance nzuri.
Hata timu ndo itacheza vizuri. Yeah.
Okay. Hakuna kisu kisichokuwa na makali. Upande wa Simba Sports Club, unafikiri ni wachezaji gani unabidi waangaliwe kwa jicho la tatu? Mkifanya uzembe kwa kutoangalia jicho la tatu, wanaweza wakaadhibu vikali vile vile.
Ndio maana hata mwanzo nikasema eneo la Yanga linaonekana lina ushambuliaji hatari kuliko eneo la Simba. Kwa sababu eneo la Yanga lina washambuliaji, yani lina wafungaji tofauti tofauti. Ila eneo la Simba uhatari wake uko upande wa kushoto anakochezea Elie Mpanzu na upande wa kulia wa Kibu Denis. Hii namba 10 tukipatia mtu hii sio sana, hii Jean Charles huwa hii. Au hata tukimwacha atembee. Kwa mtu wa kumkaba sana hapa ni wa kuwa naye macho. Kwa sababu ni watu ambao wote wawili wanajua kuzitafuta penati, afu wanajua kukaa na mpira na kukimbia nao. Ni Kibu Denis na Elie Mpanzu. Hawa ndo wana balaa. Ila hao wengine hawa ni watu ambao ukienda nao kwa maki nzuri yani hivi hawasumbui sana. Sababu Jean Charles wewe unaweza kucheza naye mpira dakika 90 kama haijatokea penati usimsikie. Ushaona bwana. Ila watu wawili hawa na balaa.
Vipi sakata la msemaji wenu la kuna tetesi zinasemekana kwamba kafungiwa miaka 2 na kamati ya maadili ya TFF. Ili mnalibebaje wananchi? Haiwapunguzia hamasa kuelekea mechi?
Hata hivyo dabi yenyewe imepunguza hamasa kwa sababu dabi zote ambazo zishafanyika zilikuwa zina hamasa sana. Mechi tupo nyumbani. Umeona? Dabi imekuwa kama ina amsha sana kwenye mitandao ya kijamii, yani hata zile kuitwa kwenye vituo vya maredio nini, mtu muda ameenda unasikia da Ally Kamwe leo yupo huko nini, hamasa huko hamna, ni zile kwa kuna nani kwa njia uwanja imepunguza kidogo hivi ladha ya dabi.
Sasa hii unajua mpira ni mchezo wa ukiachana na uwanjani pia psychological, mentally ambao mara nyingi huwa inaathiriwa na hamasa inayoandaliwa. Kwa hiyo inapokuwa hamasa kubwa pia mnawapa motisha wachezaji. Kwa hiyo kama safari hii imepoa, huwa itakuwa inawapunguzia kitu fulani uwanjani.
Amna, kwa upande wetu sisi kwanza wachezaji wenyewe wana confidence na dabi yani. Wengi wana confidence na dabi. Kwa sababu kama sasa hivi mimi siwezi nikasema kwamba naweza nikaenda nikashinda dabi kwa ajili ya kocha wangu, yani kwa ajili ya kocha wangu. Mimi nikishinda dabi ni kwa sababu ya confidence ya wachezaji ya dabi wenyewe wamecheza sana wachezaji wangu wengi. Ushaona bwana? Kwa hiyo hii mechi yani mara itaamuliwa sana na wachezaji. Haitaamuliwa na benchi la ufundi wala na mashabiki. Yani itaamuliwa na wachezaji. Kwamba bwana hawa jamaa inabidi tukawafunge tena. Ushaona bwana? Ndio vile, ila kwa hamasa kweli hamasa hamna sana yani, hamasa hamna. Ila tu sasa dabi ni dabi, hamasa hamna, lakini utaona kesho uwanja utakaofanyaje?
Mechi ya kesho, joto la dabi ya Kariakoo. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu.
Unaitwa nani kwanza?
Bwana mimi Karume anajulikana kwa jina la Yaya.
Yaya.
Mtandaoni naitwa Uncle Fide JR.
Uncle Fide JR. Uncle Fide JR hapo Karume unajishughulisha na nini sasa?
Shughuli ya mauza mabegi.
Ah, mabegi. Ah, kabisa.
Sababu sina pressure.
Lakini sipo unaona?
Nisumbui.
Bwana Mpanzu umemuona?
Bwana Mpanzu asumbui. Mpanzu machachari tu, hana hatari yule. Ile anakaa na mpira muda mrefu, ukimkaba kashapoteza mpira.
Mpanzu mchezaji machachari. Eh bwana.
Hata Kibu Denis machachari tu.
Sio hatari.
Sio hatari.
Goli langu nje kwa salama.
Anakaa na mpira muda mrefu, ukimfuata mpira anachukua, hamna shida pale, sumbui mimi yule pale.
Okay, swala la Giga mechi ya kesho ataitendea haki?
Mimi Arajiga namkubali sana. Sababu Arajiga hata kama ana timu yake hapa Bongo, ila yani haoneshi ile kwamba yeye amebezi upande fulani. Arajiga ananyosha moja kwa moja. Mimi namkubali sana.
Kwa mechi ya kesho ataitendea haki.
Atendea haki vizuri sana.
Hakutakuwa na malalamiko.
Makosa madogo madogo ya kibinadamu. Lakini katika makocha wote Tanzania hapa, Arajiga mimi namkubali.
Okay. Young Africa. Mmebadilisha makocha takriban watatu katika msimu huu hapa. Ehe. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa mara ya mwisho mlicheza naye ikiwa chini ya kocha nani leo? Nani alikuwa nani? Hapa mechi ya mwisho ambao Max Nzengeli ameshinda. Alikuwa kocha nani?
Kocha